Kuwa tunafikiria kufika hapa, nikakumbuka amri ya nne. Amri ya nne ya Mungu inasema uheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Nikaona kwa kweli hii imemfaa sana mzee wetu, tumpongeze. Mimi nimesimama hapa kueleza mambo machache tu. Kwanza tutakapokuwa tunaendelea na misa hapa, tutamkaribisha mzee aseme maneno muhimu kwa siku yake hii ya leo, na baada ya hapo itasomwa sasa historia yake, utendaji wake, kuzaliwa kwake, na baada ya hapo tutaendelea na misa. Kwa hiyo basi hiyo ndio itakuwa mwanzo wa ratiba yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mnaweza kuketi. Napenda kuongezea, baba mwanze kumsogeza au ataongelea hapa hapa, nadhani aongelea hapa hapa. Baba alikuwa anapenda sana misa ya Kilatini, na mnakumbuka kwamba kanisa letu Katoliki tulikuwa tunasali kwa lugha ya Kilatini mpaka miaka ya 70 mwanzoni pale. Sasa baba ndio alikuwa katekista na anapenda sana kuimba nyimbo za Kilatini. Kumbe leo misa hii ya shukrani kwake kwa miaka 100 aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, alipenda. Tuliwahi kufika hapa na baadhi ya wanakwaya, akafurahi sana na akasema anapenda siku ya leo tuimbe misa kwa Kilatini. Maana yake Bwana utuhurumie, utukufu mtakatifu na mwana kondoo tuziimbe kwa Kilatini. Na yeye pia atakuwa naimba, tutakuwa tumemtia moyo hasa katika imani hiyo kubwa ya uimbaji. Basi baba, karibu uwakaribishe wageni hawa, baba askofu, mapadre na waamini wote katika siku yako hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka 100. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni, nawakumbuka, nawapenda. Maisha yangu toka utoto yalikuwa yanapenda watu, sio ya kugombana na watu. Na leo namshukuru Baba Askofu aliyekumbuka maisha yangu. Mimi nimezaliwa mwaka wa 22, nimeanza dini mwaka 46, ndio sasa mimi hapa wa Kikristo. Sina mambo mengine mengi, sina mambo mengine makubwa. Mimi najua Baba Askofu na mapadri ni watu wenye ngao kubwa ya kuchunga kondoo ya Mungu. Na yeye alituma, alisema, nendeni ulimwengu kote wafundishe wote, akiwapenda ninyi wananipenda mimi, wakiwachukia ninyi wananichukia mimi, na mimi niko nanyi siku zote. Mimi maisha yangu ni kufuata wakubwa, hata nyumbani. Nyumba ya Wanyaturu wote wakana huyu ni mtoto anayependa watu. Sasa mimi ninafuata watu hawa, ni wakubwa wangu, maaskofu, mapadri, masista, maparate, masemazi ni wakubwa, maana wamechukua kitu kikubwa. Ndugu zangu, Nashukuru sana, kazi mnaifanya ni kazi bora katika uhai wa roho zenu. Mambo ya kazi ya Mungu na ya dunia sio majembe, ni nguvu zetu. Mapadri wanafanya kazi kwa nguvu zao na baba askofu, na sisi tufuate. Sina mengi, natoa asante wote, karibuni katika sikukuu ya Jubilei hii ya mwana wa Mungu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio uzuri wa kuwa katekista. Tumshangilie tena. Hapo ni kama tumemnyang'anya maiki, ataka kuendelea. Tutampa nafasi wakati mwingine.